Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tuliweza kushuhudia mchezo mkubwa sana, mchezo wa dabi ya Kariakoo uliochezeka katika uwanja wa Mkwakwani Tanga majira ya saa 1 kamili usiku, ikiwa ni fainali ya Ngao ya Jamii, naweza nikasema hivyo, fainali ya Ngao ya Jamii iliyoikutanisha timu ya Yanga Sports Club dhidi ya Simba Sports Club. Katika msimu wa kimashindano uliopita, Yanga Sports Club walifanikiwa kutoa ubingwa wa ligi kuu ya NBC Tanzania, na huku Simba Sports Club wao wakifanikiwa kumaliza msimu huo wakiwa nafasi ya pili, na timu ya Azam FC wakamaliza nafasi ya tatu, Singida Fountain Gate au Singida Big Stars wao wakimaliza nafasi ya nne. Na usisahau kwamba timu ya Azam FC walitinga fainali ya kombe la Azam Sports Federation Cup na Yanga walitoa kombe hilo. So katika msimu wa kimashindano mpya 2023-2024 ikapaswa Ngao ya Jamii ichezeke michezo mitatu hadi minne, yaani kuanzia nusu fainali hadi fainali. Aliye nafasi ya kwanza anacheza na nafasi ya tatu na aliye nafasi ya pili anacheza na nafasi ya nne. Tukashuhudia nusu fainali ya kwanza Yanga na Azam, Yanga wakatinga fainali. Nusu fainali ya pili Simba na Fountain Gate, Singida Fountain Gate, Simba wakatinga fainali, na jana tukashuhudia fainali. Fainali ambayo ndani ya dakika 90 zilimalizika timu zote bila ya kufungana. Baada ya hapo changamoto ya mikwaju ya penalty iliamua ni nani anakuwa mshindi. Matukio mbalimbali yaliweza kutokea, basi moja kwa moja tuende kuyatazama matukio ya moja kwa moja yaliyoweza kutokea jana katika mchezo mkubwa sana ambao tuliweza kushuhudia. Matukio ambayo yameweza kuamuru mchezo, naweza nikasema hivyo. Kwanza tupitie kwa Osman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO, ni nini ambacho amekisema juu ya mchezo wa jana, huku akimzungumzia goalkeeper Ali Salim. Kisha tuende kwa wachambuzi mbalimbali na watu mbalimbali ambao wameuelezea mchezo wa jana kwa kina kabisa kuhusiana na yale yote ambayo yametokea. Yapo matukio mbalimbali zikiwemo penalty zilizonyimwa, magoli yaliyokataliwa. Je, kuna usahihi katika hayo au ikoje? Basi moja kwa moja sisi tutaweza kupita na yote. Tukianza na kile ambacho alikisema Osman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO, anakuambia kwamba rekodi imewekwa, kwamba jana mchezo wa jana imewekwa rekodi kubwa. Ali Salim Juma, goalkeeper chipkizi wa mabingwa wa Ngao ya Jamii Simba Sports Club, siku ya jana ameweka rekodi nyingine kwenye Kariakoo Derby baada ya ile ya Abdalla King Kibadeni Mputa kufunga hat-trick peke yake kwenye dabi. Usisahau rekodi ya mtu kufunga dabi katika yaani mtu kufunga hat-trick katika dabi, rekodi hiyo imewekwa na Abdalla King Kibadeni Mputa ambaye alifunga hat-trick kwenye dabi. Sasa unaambia kwamba Ali Salim Katoro siku ya jana amekuwa nyanda wa kwanza kwenye dabi kuweza kudaka mikwaju mitatu licha ya kuwepo dabi nyingi zilizopita kuamuliwa na mikwaju ya penalty. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba jana kaweka rekodi kama iliyowekwa na Abdalla King Kibadeni. Hayo ni maneno ya Osman Kazi wa KIPYENGA CHA MWISHO. Lakini pia tukitazama matukio makubwa ambayo jana yameweza kuwa gumzo sana katika mitandao, kila mmoja anachokizungumzia. Kwanza, kabla ya kwenda kuangalia upigwaji wa penalty mwishoni ilikuwaje, jambo ambalo mwamuzi Jonesia Rukyaa aliweza kufanya makosa sana ya kuruhusu baadhi ya penalty wakati zinapigwa tayari goalkeeper ashatoka langoni. Basi sisi twende kuangalia moja kwa moja matukio ya dakika 90 kisha upigwaji wa penalty jinsi gani kwa namna moja au nyingine tunaweza kusema kwamba Yanga walikosewa pakubwa, maana wamekosa penalty ambazo walizikosa ndio, lakini tayari kimakosa ilibidi zile penalty zirudiwe. Sasa kabla ya kuziangalia penalty tatu za Yanga ambazo zilistahili kurudiwa lakini mwamuzi akapeta, basi tuangalie dakika 90 zilikuwa vipi. Kitu cha kwanza cha kutazama kwa haraka sana, naweza nikasema kwamba tutatazama tukio la goli ambalo lilifungwa na Yanga lakini mwamuzi akakataa, na ilikuwa ni dakika 45 za kipindi cha kwanza. Kuna goli la Yanga ambalo lilikataliwa. Sasa tuangalie, je, kiusahihi lile lilikuwa ni gol au halikuwa gol? Goli lililofungwa na Jesus Dukepo Moloko dakika 45, wakati dakika za kipindi cha kwanza zikitamatika, Yanga Sports Club walikuwa na movement yao yao, alipiga moja ya majalo safi kabisa, alafu Jesus Dukepo Moloko akafunga bao, mwamuzi akapeta. Je, Lile lilikuwa ni bao halali au halikuwa halali? Hilo tukilitazama kwa picha, marejeo ya picha na video, ni kwamba tayari Jesus Dukepo Moloko alikuwa eneo la kuotea. So hata mpira wakati unamfikia anakwenda kufunga lile bao, goli ambalo alilipiga kwa kichwa na Ali Salim akashindwa kuliokoa kwa kulipangua na akalipangulia ndani moja kwa moja, ile ilikuwa ni offside. So mwamuzi alichokifanya na maamuzi yake kuanzia mwamuzi wa kati hadi mwamuzi wa pembeni, moja kwa moja tunaweza kusema alikuwa sahihi. So bao la kwanza Yanga ambao lilifunga halikuwa na uhalali na halikuwa na ukakasi wowote, ile ilikuwa ni clear offside, na tunaweza kusema kwamba tunampongeza linesman 1 kwa kutazama tukio lile kwa umakini kabisa, maana angekuwa mwingine angeruhusu bao ambalo lingekuwa kimakosa. Lakini pia tukitazama tukio lingine ni bao la pili lile, tukio lingine ambalo limefuatia ni tukio la Kibu Denis kudondoshwa ndani ya 18. Ni kweli Kibu Denis wakati akiingia ndani ya 18 alikwatuliwa na Khalid Aucho, na Khalid Aucho hakugusa mpira na mpira uliendelea na direction ile ile kulingana na mikimbio ya Kibu Denis. So ile ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi Jonesia Lukia alipeta. So Simba walinyimwa penalty ya kwanza katika dakika hizo. Lakini pia Bakari Nondo Mwamnyeto alipigiwa mpira akaja kuondoa akaugusa kwa mikono moja kwa moja, nayo ilistahili kwa penalty, lakini mwamuzi akapeta. So jana tunaweza kusema hadi mchezo unamalizika Simba Sports Club wamenyimwa penalty mbili clear. Simba wamenyimwa penalty mbili clear. Lakini pia Yanga nao wakafunga bao lingine tena lililosababishwa na Clement Mzize. Ukitazama mikimbio ya Clement Mzize kwa namna moja au nyingine unaweza kuona kama alizidi, lakini ukitazama wachezaji wa Simba waliokuwa upande wa juu, hii inaweza ikasema kwamba hatukupata video ambayo ina umakini kabisa, lakini wengi wanasema kwamba hili goli ambalo lilifungwa na Yanga, lililofungwa na Jesus Dukepe Morocco, assist ikitoka kwa Clement Mzize, hili lilistahili kwa goli. So tunaweza kusema kwamba Yanga Sports Club wamenyimwa goli moja, Simba wamenyimwa penalty mbili, kwa sababu Clement Mzize alikuwa spidi sana wakati anatoka na kuelekea katika lango, na ukitazama mchezaji wa Simba tayari alikuwa katika eneo sahihi, lakini movement haionekani vizuri, yani ile video haionekani vizuri, lakini kwa namna moja unaweza kusema kwamba Clement Mzize kwa sababu ya kasi itaonekana alikuwa offside, lakini wengi hapa wanasema kwamba ukitazama mikimbio yake na mguu wake alikuwa eneo sahihi. So Yanga wamenyimwa bao moja halali na wamenyimwa bao ambalo ni kweli halikuwa halali, huku upande wa Simba wao wakinyimwa penalty mbili halali kabisa. Jambo lingine kubwa ambalo tunaenda kulitazama hapa ni upigwaji wa penalty baada ya dakika 90 kumalizika bila ya goli ambalo liliruhusiwa na mwamuzi. Wakati goalkeeper wa Simba akienda kukwangua mikwaju mitatu ya penalty, alikuwa ametoka langoni na miguu yote miwili. Kisheria ile hairuhusiwi kama ambavyo nilikusomea sheria katika video iliyopita. Kama goalkeeper akiamua kutoka kabla ya mpira kupigwa katika mkwaju wa penalty, basi anabidi atangulize mguu mmoja na mguu mmoja unabaki katika line, yani mguu mmoja unabaki katika mstari, goal line. Lakini goalkeeper wa Simba alikuwa anatoka na miguu yote miwili na aache mguu mmoja nyuma. So penalty zote tatu tukiachana na ile ambayo alifungwa, hata ile Aziz Ki yenyewe aliweza kutoka mapema, sema tu kwa sababu lilikuwa ni shuti kali, basi ndio maana liliweza kuingia kimiani. Lakini goalkeeper wa Simba moja kwa moja zile penalty zilikuwa kimakosa na zilistahili kurudiwa, lakini waamuzi wakapeta. Tukitazama maoni ya baadhi ya watu ambao wamelizungumzia hilo ni David Felician Tena anasema hivi: nafikiri mshika kibendera alipaswa kumkumbusha refari wakati kuwa Ali Salim alizidi hatua kadhaa, hakubaki golini, kwa hiyo pigo la penalty lirudiwe. Kwa hiyo bado tutaendelea kulia na waamuzi wetu wa makosa na makosa yao yale yale ya kila siku ya kibinadamu, na sheria tayari nishakusomea. Lakini pia tukitazama na wengine wamelizungumzia hizo na wengine ambao wamelizungumzia swala hilo ni Jemedari Saidi, naye kalizungumzia hilo kwa kina. Nikisoma kwa ufupi, anasema kwamba ongera Simba, ongera Ali Salim, lakini nawapongeza Simba Sports Club kwa kutoa ngao ya jamii. Nampongeza kijana wangu Ali Salim kwa kuzuia penalty tatu, ni ushujaa mkubwa zaidi. Nampongeza Ali Salim na mbinu yake ya kutoka hatua moja mbele kabla ya mpira hujapigwa na kumuibia mpigaji na mwamuzi msaidizi ambaye huwa ndio wenye shughuli ya kuangalia kama kipa ametoka kabla ya mpira kupigwa. Ukiangalia penalty zote Ali Salim alikuwa anatangulia kutoka kabla mpira haujapigwa. Hata ile moja aliyofungwa pia ni vile vile mpira ulikuwa na kasi. Nampongeza Ali Salim kwa mbinu hii ambayo leo hii imemsaidia kutokuwa na waamuzi makini pia. Lakini nampa tahadhari, mbinu hii siku zijazo ni haram, na ikitokea ukaokoa basi penalty inarudiwa. Hivyo penalty zote tatu zingerudiwa. Ukibisha angalia video kwa umakini.
Diarra anaweza kuwa mwalimu mzuri kwa namna alivyookoa penalty yake kwa kuhakikisha mguu mmoja unabaki kwenye mstari wakati mpira unapigwa na sio kutokea mbele ya hatua moja. Simba fanyieni kwamba Simba furahieni leo na ngao mmebeba, ila kwenye mechi zenye maamuzi makini msije mkarusha ngumi tu. Kipa anatokea mbele ya hatua moja kabla ya mpira kupigwa, ambayo ni makosa. I stand to be correct. Bin Kazmar, the voice of voiceless. Lakini pia tukitazama na wengine ambao wamelizungumzia hilo, anaitwa Mzee wa Jambia, anasema hivi, Wilson Oruma: nafikiri kabla ya kulaumu makosa ya waamuzi kwenye zile save za Ali Salim, tuanzie kwanza kwenye penalty ambayo Simba Sports Club wamenyimwa baada ya Khalid Aucho kumkanyaga Kibu Denis. So Wilson Oruma anasema Simba wamenyimwa penalty ya wazi. Alafu anasema hivi, maana yake pengine tusingefika kwenye penalty shootouts. Anakuambia hivyo kwamba huenda wasingefika kwenye penalty shootout. Edgar Kibwana, mtangazaji na mchambuzi wa habari za michezo, anasema hivi, Ali Salim anastahili pongezi nyingi kwa kile alichokionyesha katika mchezo dhidi ya Yanga. Kudaka penalty tatu dhidi ya wanayanga fainali sio mchezo. Lakini kuna jambo ambalo halikuwa sawa kwa upande wa waamuzi ambao ndio wenye jukumu la kusimamia sheria zote uwanjani. Kikawaida goalkeeper wakati wa kudaka penalty hapaswi kutoa mguu yake yote kabla ya mpigaji hajapiga mpira, lakini kwa Ali Salim ilikuwa tofauti. Ilikuwa anatoka hata kabla ya mpira haujapigwa. Katika penalty zote tatu alizocheza zilistahili kurudiwa, kwani zilikuwa zinapigwa wakati ambao ameshatoka kwenye mstari. Bado tuna safari ndefu sana kuhusu waamuzi wetu na sheria hizi. Na huyo amesema hivyo. Lakini pia tukitazama na wengine ambao wamelizungumzia hilo, Wilson Oruma amerudia tena kwa kusema hivi, Clement Mzize ni bora hata kuliko Msonda kwa sababu he is two footed. Tazama namna alivyoileta chini ile pasi ya Max Nzengeli na mguu wa kushoto, alafu akamaliza na mguu wa kulia. Ali Salim kafanya fantastic save. Assist yake kwenye bao la Jesus Moloko sio offside. So Wilson Oruma anathibitisha kwamba Yanga Sports Club lile bao lilofungwa kwa mara ya pili lilikuwa ni goli, lakini referee alipeta. So Yanga anathibitisha kwamba wamenyimwa bao moja ambalo ni halali. So Yanga wamenyimwa bao halali, Simba wamenyimwa penalty mbili za wazi, lakini pia penalty tatu alizozipangua Ali Salim goalkeeper wa Simba alizipangua kimakosa, maana alitanguliza miguu mbele. Kwa haya na yale, kwa haya matukio yote ambayo yametokea katika mchezo wa jana wa dabi ya Kariakoo katika fainali ya Ngao ya Jamii, utakuwa na maoni yapi? Share kwenye upande wa comment in comment section. See you next time. Bye bye.